Amepigia upatu sekta mbalimbali za umma kushirikiana na sekta za kibinafsi kutafuta pesa za kuendeleza miradi mbalimbali humu nchini. Matamshi hayo yakiungwa mkono na mwenyekiti wa kamati ya bajeti Sam Atandi, akisema pia mwaka huu wa kifedha wanakadiria kukusanya trilioni 2.7. Wamezungumza haya wakiwa katika mchakato wa kuzindua na kuandaa bajeti ya mwaka 2026 mwaka 2027 jijini Nairobi. Fred Wambua anaarifu.
Hazina ya Kitaifa imezindua mchakato rasmi wa kuunda bajeti ya mwaka 2026 mwaka 2027 jijini Nairobi. Waziri wa Hazina ya Kitaifa akizungumza katika hafla hii amepigia upatu ushirikiano wa sekta ya umma na kibinafsi katika kuhakikisha kuwa wanapata fedha hitajika kuendeleza miradi na maendeleo kabla ya kuitisha nyongeza zaidi katika bajeti ya kitaifa.
I want MDAs to embrace PPP. Before you ask us for extra budgetary allocation, exhaust the possibilities of raising funds through PPP, especially commercially viable projects. We now have Rironi Mau Summit in the pipeline, progressing well. I am sure it will be concluded soon. That will be a major infrastructure project in this country. The other one that I would mention, and my PS visited it recently, that is Galana Kulalu, is in progress under PPP. We have a number under the energy sector, and I want to encourage all MDAs, including even county governments, come up with projects that can be funded through PPP program.
Mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa Samuel Atandi akisema kuwa wanakadiria kukusanya takriban trilioni 2.7 mwaka huu wa kifedha kama mapato kwa ujumla, akisema sekta ya kawi, ujenzi wa nyumba na uchukuzi ziangazie zaidi kushirikiana na sekta ya kibinafsi.
National Treasury in collaboration with Parliament must consider innovative financing mechanisms such as public-private partnerships in sectors including energy, transport, irrigation, and housing, so that we avoid over-reliance on exchequer for development projects. To ensure fiscal stability, Parliament has given priority to realistic revenue projections, and we are targeting 2.7 trillion in this financial year in ordinary revenue. These achievable targets will reduce uncertainties in budget implementation and minimize unplanned borrowing.
Aidha, katibu mkuu katika hazina ya kitaifa Chris Kiptoo akisema kuwa wanaendelea kuwekeza katika njia bunifu kuhakikisha kwamba matumizi ya pesa nchini ni bora zaidi na hasa katika hazina ya kitaifa.
Public finance management reforms. We are moved now to accrual basis, accrual accounting basis from cash basis from this financial year onwards. We have continued to implement zero-based budget. We have also gone to single treasury account so that we improve our cash management, and we have optimized our asset utilization through a module called Assets and Inventory Management.
Fredrick Wambua, Undugu TV.